Kuhusu swala la msemaji, naomba kutumia nafasi hii kuambia wanachama na washabiki wa Simba, unapokuja swala la uteuzi wa msemaji wa klabu, klabu iko makini na inajua inalolifanya. Hakutakuwa na taarifa yoyote ya kuvuja ya kwamba mtu fulani ndo anaenda kuchukua nafasi Simba, kwa sababu kama unafahamu, mimi mwenyewe nimekuja Simba hakukuwa na mnong'ono popote, klabu ikanitangaza. Kwa hiyo hata mtu ambaye atakuja kufanya kazi yangu, klabu itamtangaza. Ukishasikia kuna minong'ono kuna nini, uwezekano mkubwa ni kwamba iko kitu hakipo. Kwa hiyo naomba shabiki wa Simba, itakapofika wakati wa klabu kutangaza afisa habari wake, klabu itatangaza. Wala wanachama wasiwe na pressure, sio wanamuona nani au wanasikia kitu gani, wanasikia kitu gani. Utakapofika wakati wa kumtangaza afisa habari, klabu itamtangaza. Na ningeomba sana kwa wakati huu focus kubwa ya shabiki wa Simba iwe ni namna gani tunakwenda kufanya sherehe ya aina yake ya Simba Day mwaka huu. Hiyo ndio focus yetu kubwa. Tufanye Simba Day nzuri, tununue jezi vizuri na tujiunge kwa wingi kwenye Simba App. Nadhani hizo ndio focus kubwa ya washabiki. Hizi zingine zote utakapofika wakati wa kufanya, klabu itachagua mtu ambaye anafaa. Maandalizi yanakwenda vizuri. Nadhani tukimaliza jambo hili la jezi leo pamoja na mambo ya tiketi, kesho tutawatangazia timu itakuwa wapi. Hatutafanya press of course, lakini tutawatangazia timu itafanya wapi pre-season ya awamu ya pili. Wachezaji wote wanatakiwa kuingia kambini, wako Dar es Salaam tayari wanajiandaa kwenda huko ambako watakwenda, tutaweka kambi yetu ya pre-season. Kwa hiyo maandalizi yote ya pre-season awamu ya pili yamekamilika na timu weekend hii inaingia kwenye mazoezi yao rasmi. Lakini wapi na kwa siku ngapi tutawatangazia nadhani kesho tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari. Timu ambayo tutacheza nayo kufuatia maombi ambayo tumeyapata ya timu mbalimbali kuja kucheza Tanzania kwenye Simba Day, bado tunaangalia timu inayofaa kwa sababu tumetuomba timu ambazo kwa kweli zina heshima. Lakini jambo pekee ambalo naweza nikawahakikishia watu ni kwamba itakuwa timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika kwa zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo itakuwa sio mechi ya kitoto. Hatuzungumzii ubingwa wa CECAFA au ubingwa wapi. Tunazungumzia ubingwa wa Afrika. Na ubingwa wa Afrika zaidi ya mara tatu ndio timu ambayo tutaita. Timu yoyote ambayo haijawahi kuchukua ubingwa wa Afrika itakuwa vigumu kuialika kwenye mashindano kwa sababu tuna maombi ya timu ambazo zimeshiba kusema kweli, na tunataka mechi iwe nzuri, mechi iwe muhimu, iwe kipimo cha mwalimu kufahamu wapi ambako timu yake imefika kwenye mashindano haya.